Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, leo tuko na somo la hadithi za faslu sadis ya dori ya kwanza ama ya sehemu ya kwanza, hadithi ya 19. Laisa shadidu bisar'ati, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laisa shadidu bisar'ati, siyo mpinzani bari ni ule mshikakoo watu sana. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, lakini mpinzani bari ni ule aimilikio nafsi yake wakati wa ghadhabu, hasira. Na kama kawaida tutapitia tafsiri za asili, alafu tutapita tafsiri za kawaida. Laisa shadidu biswara'ati, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, sio mpinzani bari ni ule mshikakoo watu sana. Yeye mpinzani bari ni yule mwenye kuwa na nguvu za mareka kama wrestling, wale ndo wanaitwa watu wapinzani bari, yani watu wenye upinzani wa kuonesha hakuna mwenye kuwaweza kwa mabavu. As-saraa ni hiyo kushikana mareka. Kuwa na nguvu si kuweza kuwashika watu mareka sana na kuangusha. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, lakini mpinzani bari yani mtu mwenye nguvu na miraba minne ni yule ambaye yamliku nafsahu inda alghadabi, ana uwezo wa kuimiliki nafsi yake, yani yuwaweza kujizuia inda alghadabi, wakati wa hasira, wakati wa ghadhabu, yani wakati wa hasira. Hadithi hii imepokewa na Sayyidina Abi Huraira, yatufundisha kuwa nguvu za mtu haziko katika kupigana, bali ziko katika kuzuia hasira zake, na ndipo mahali watu wengi wanafeli katika maisha ya ndoa, katika maisha ya muamala, katika nyanja mbalimbali, watu wafeli kuzuia hasira zao. Kwa hasira ya dakika moja ama dakika chache, mtu akaharibu mambo ya miaka mingi, akatoa talaka kwa hasira, akamtukana bosi wake kwa hasira, akateta na mwalimu wake mtu kwa hasira, mwanafunzi akafukuzwa madrasa kwa sababu ya hasira aliyomtolea mwalimu. Na hasira sehemu mbalimbali zimeleta hasara, lakini ushujaa mkubwa ni pale utakapoudhiwa ukaimiliki hasira yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliyati. Laysa minna, sio miongoni mwetu, man latama alkhududa, mwenye kuipiga makofi zitafute. Wacha tutafsiri kisha tutasherehesha. Wa shaqqa aljuyuba, na akaipasua kurarua mifuko ya kandu. Wadaa bida'wa aljahiliyati, na akaita maito ya kijahilia. Tafsiri za kawaida na ushereheshaji kidogo. Laisa minna man latama alkhududa, sio miongoni mwetu mwenye kuipiga makofi zitafute. Zitafute ni hizi. Yeni hadithi hii haipendi mtu wakati wa msiba, twafundishwa asipige makofi kwa kuhuzunika na kulia, sio tabia ya Kiislamu.
Washaqqa aljuyuba, au mtu katika msiba na akapasua, yani kurarua mifuko ya kandu, akajishika akalia huku pasua pasua nguo zake kwa uzito wa ule msiba, si tabia mzuri ya Kiislamu. Wadaa bidawa aljahiliyati, na akaita maito ya kijahilia, yani akawa yuaomba dua za kijahilia, yani zenye kutoka katika mizani. Sasa itakuwaje? Yuatoa maneno ambayo Mungu hii ni haki, yuaita pengine miungu hata si Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa ni makosa. Hadithi hii imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yatufundisha ingawaje msiba ni mzito, lakini pia yale tutakayo yadhihirisha yaweza yakawa ni mazito zaidi kuliko ule msiba. Na hapa haikatazwi watu kulia kwenye msiba, lakini kuna vitendo fulani ambavyo havitakiwi vifanywe na wenye msiba. Nao ni hiyo kujipiga makofi, kupasua nguo na kuomba dua ambazo hazina mipaka katika, zimepita mipaka ya Kiislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu faljannatu alayhi haramun. Man idda'a ila ghairi abihi, mwenye kuisingizia baba asiyokuwa babake, mwenye kuisingizia baba asiyokuwa babake, na wa huwa ya'lamu, na fil hali yeye ayua, faljannatu alayhi haramun, pepo ni haramu yulake kuingia. Faljannatu alayhi haramun, pepo ni haramu yulake kuingia. Tafsiri za kawaida, maniddaa ila ghairi abihi, yoyote mwenye kudai kwa asiyokuwa babake kuwa ndio babake, wa huwa yaalamu, na ilhali yeye yuwajua kuwa huyu ninayesema babangu si babangu wa ukweli, faljannatu alayhi haramun, basi pepo kuingia juu yake ni haramu, hatoingia peponi, ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Hadithi hii imepokewa na Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas yatufundisha umuhimu wa kuchunga nasaba, umuhimu wa kuchunga nasaba, kwa sababu nasaba ni katika dini. Unapomkataa babako na ukajiwekea baba mwingine, huwa ile nasaba umeiharibu. Pamoja na kuwa hutokea changamoto mbalimbali katika familia mpaka ikafikia hadi mtu amchukie babake. Pamoja na yote, mtu atajinasibisha na yule yule babake mwenye matata, hafai kumtukua baba mwingine. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la targhabu an abaikum faman raghiba an abihi fahuwa kufrun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la targhabu an abaikum, musiwaizeni mababa zenu. La targhabu an abaikum, musiwaizeni mababa zenu. Faman raghiba an abihi, mwenye kumuiza babake, fahuwa kufrun, basi huwa ni ukafiri. Hadithi hii imepokewa na Saidina Abi Huraira. Tutafsiri tafsiri za kawaida. La targhabu an abaikum, musiwakataeni mababa zenu, musiwakataeni. Yani kuiza ni kukataa, mtu hafai kumkataa babake. Faman raghiba an abihi, basi mwenye kumkataa babake, fahuwa kufrun, huwa ni ukafiri. Na qala ahlul ilmi, wanazuoni wamesema katika kuusherehesha huu ukafiri ni ukafiri wa nini?
Sherehe ziko nyingi. Moja ya sherehe ni kufru neema, ni kukufuru neema ya kuwa na baba kisha umkatae. Na mfano wa hadithi hii ni kama maelezo ya nyuma, ni mtu kukataa, kuzuiwa, kuharibu nasaba na kizazi. Na pana sababu mbalimbali hutokea, ima kwa mtoto mwenyewe ama kwa wale ambao wanamlea yule mtoto. Na vile vile haitakiwi kuchukia mzazi wako. Pengine wewe umepata daraja kubwa kumshinda babako, basi ukawa humtaki babako. Hutokea mtu akaweza kuwa na ilmu ama na pesa mpaka akawa yuona aibu kufuatana na babake ama kuambiwa babake ni mtu fulani, ama pengine yule baba mwenyewe amejiweka hali mbaya kwa sababu mbalimbali, pengine ni asi mkubwa, pengine yule baba ni mwizi, pengine baba ni mwenye kujiweka katika tabia zisokuwa na maadili, yani mpaka mtoto awe yuona haya. Basi pamoja na hali alojiweka baba mbaya na sifa mbaya aliyojijengea, haifai mtu kumkataa babake. Na hapa pana masala ya kilugha. Allah ama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi mwisho amefanya iltifati. Iltifati masala ya kibalagha, yani atakayemchukia babake na kukataa kuwa huyu si babangu, hakuambiwa fahuwa kafirun. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaona uzito kumwambia huyu nkafiri, yuasema kile kitendo ndio ukafiri. Sisi wepesi kuitana makafiri. Mtu amemkataa babake na hakuitwa kafiri, ambaye huko kukataa ndio ukafiri. Sasa pana iltifati. Iltifati ni kuzunguka katika kumuita yule mtu kafiri, yule mtu mwenyewe kikaitwa kile kitendo ukafiri. Sijui kama mtu itakuwa umeelewa. Ina maana kumuita mtu kafiri ni kumtoa katika dini, ni jambo kubwa. Sasa usiwe mwepesi wewe kumuita mwenzako kafiri, afadhali sema hichi ni kitendo cha kikafiri, lakini wewe si kafiri. Ona, mtume mwenyewe mwenye dini, wewe aliopewa dini, hasubutu ama yuaona uzito kumwambia mtu kafiri, lakini yuasema hichi ni kitendo cha ukafiri. Vipi mimi na wewe? Na si hapa, ziko hadithi nyingine, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, qalu ya Rasulallah wa man yaba, nani atakataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Wa man aswani, na atakayeniasi faqad aba. Mtume hakusema wa man aswani dakhala alnar ama yadkhulu an-nar, kwa sababu moto si kitu matezo. Akasema wa man aswani faqad aba, amekataa, huyo itakuwa amekataa. Ona kile kitu kibaya hata mtume hapendi kukitaja, sisi tunakuwa wepesi. Sasa hizi hadithi zina maadili. Maadili ya kwanza ni ya wewe usimkatae babako. Maadili ya pili, unapozungumza jambo hata kama ni baya, usiwe na hamasa zaidi ya kumwita mwenzako kafiri ama mtu wa motoni, kwa sababu hata huyo mtume mwenyewe ilikuwa hatumii hizi lugha. Pia nayo ni katika bid'a, kwa sababu kama ni hivyo mtume angesema fahuwa kafirun, na ingekuwa ni haki mtu kukataa kizazi, la yadkhulul jannata qati'un. Iko hadithi inayosema hivyo, na huyu mtu amekata kizazi, amemsema huyu si babangu. Mtume angesema fahuwa kafirun lakini yuatufundisha mimi na wewe, kafiri si jambo la matezo, huenda ni fikra yake.
Ndio imempelekea kumkataa babake na yule baba pengine amechangia huyu mtoto amkatae. Sasa anasihiwe, bwana, hichi kitendo ni cha ukafiri, ili apate kufanyaje baadaye, yaweza akarudi nyuma. Sasa akaona kweli hayo ni makosa ya baba na yeye hana haki ya kumkataa babake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Hadithi hii imepokewa na Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika ya Allah humpa pasi dhalimu, hakika ya Allah humpa pasi dhalimu. Tutasherehesha baadaye. Hatta idha akhadhahu lam yuflithu, hata wakati amshikapo huwa hawezi kumponyoka. Hatta idha akhadhahu, hata wakati amshikapo, lam yuflithu, huwa hawezi kumponyoka. Hadithi hii tutafundisha, tutapitia tafsiri ya kawaida. Inna Allaha la yumli lidhalimi, hakika ya Allah humpa pasi, yeni nafasi yule dhalim, mtu mbaya, akamwacha afanya takalo. Hata idha akhadhahu, mpaka amshikapo, yani atakapomtia mkononi, lam yuflituhu, huwa hawezi kumponyoka, manake hawezi kutoka tena pale mkononi. Na ziko aya za tilia nguvu haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Yani yatufundisha hadithi, mtu asione yuwafanya mambo mabaya alafu hahukumiwi. Allah bado anampa afya, anampa mali. Huenda Allah anataka aregee, amempa nafasi ya kutubia, sio kuwa yuwashindwa kumhukumu. Aweze kurudi nyuma, azingatie, atubie. Lakini ikiwa nafasi alopewa hatozingatia kuwa yeye yuwafanya mabaya na Allah ana uwezo wa kumhukumu, basi kuna wakati Allah atamtia mikononi, na wakati huo hata akiomba tauba haitomsaidia. Yoyote mwenye kufanya mambo mabaya arudi nyuma, asione ile kuachwa ni kuwa Allah ameghafilika ama hana uwezo wa kumhukumu, kama wale wenye fikra za kiluminati na kijahilia husema kama Mungu yuko si angemhukumu huyu mbaya. Kutohukumiwa si kuwa hayuko, bali humwangalia mpaka ila ajalin maalum, kwa wakati wake kila mmoja atahukumiwa. Na kama kila Allah asema anayefanya makosa humhukumu pale pale, basi mataraka ala dhahriha min dabba, ingekuwa hakuna mtu hapa duniani, hapana kiumbe, kwa sababu watu wengi wakosea, ila tu wapewa muda waweze kujirekebisha na kurudi nyuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusallimu rakibu ala almashi walmashi ala alqaidi walqalilu ala alkathiri. Yusallimu rakibu ala almashi, hupiga salamu alopanda kumpisia mwenda tutuli. Walmashi, mwenda tutuli ni bila kipando. Walmashi ala alqaidi, na mwenda tutuli kumpisia aloketi. Walqalilu ala alkathiri, na katiti huwapisia wingi. Haya, tufasiri tafsiri za kawaida. Yusallimu rakibu ala almashi, hupisa yani hupiga salamu alopanda mnyama ama kipando chochote, anatakiwa ampigie salamu mwenda tutuli. Mwenda tutuli ni mwenye kutembea bila ya kipando, mwenye kutembea kwa miguu. Alopanda atampigia salamu mwenye kutembea kwa miguu. Walmashi ala alqaidi, Na mwenda tutuli, yani mwenye kutembea na miguu, atampigia salamu ala alqaidi, aliyoketi. Walqalilu ala alkathiri, na katiti, yani wale wachache watawapigia salamu wengi. Hii ni hadithi iliyopokewa na Saidina Abi Huraira ambayo yatufundisha adabu ya salamu na tartib za salamu. Salamu ni sunna, salamu ni amani, lakini salamu pia usipofuata tartib itakosesha amani. Yule mwenye kupanda ndiyo yuatakiwa kwa adabu awapigie salamu wasopanda. Na ni nini? Tawadhuan, kufundishwa unyenyekevu. Anapopiga alopanda salamu kuwapigia wale ambao wako chini, huwa huonesha ana unyenyekevu kwa wale ambao wako chini. Wataona, angalia huyu tajiri ama yuko juu yuatusalimia sisi, ni mnyenyekevu sana, hupendeza zaidi na huonekana salamu ile ni ya amani. Lakini hawa wa chini wakimpigia huyu mwenye kupanda huonekana kama ni salamu ya haja. Salamu ziko na maelezo yake marefu, kuna salamu za haja, salamu za kujipendekeza, huleta picha kama hiyo na picha nyingine. Lakini huyu wa juu akipiga huonesha ni salamu ya Mungu na Mtume na ni mnyenyekevu, hajioni kwa pale aliyoko. Walmashi ala alqaidi, na wale wenye kutembea watawapigia salamu wenye kuketi. Tashbihan lidakhili ala ahli albayt, ni kujishabihisha wewe kama wale uliowapata pale, wewe nawe tuko pamoja, ni kama waonesha tuko pamoja. Umeingia mahali wenyewe wameketi na wewe ukawapigia salamu, ni kama kujishirikisha vizuri na wao muwe kitu kimoja, kuliko wewe umekuja kisha wao wakupigie, haileti picha mzuri. Na wachache huwapigia wengi, ihtiraman lihaqi aljamaati alakbar, kwa kuheshimu ule wingi wale kundi. Sio wachache ama wapigiwe salamu na wengi, itakuwa kama kuwatia dhiki, mtu mmoja ama wawili, hawako 10 ama 20. Sasa hata muda pia utamalizika, na ni kama hamuwatambui nyinyi wachache, hawa wengi. Kwa hivyo hizi ni adabu zimeweka katika salamu na ziko nyingi na nyinginezo katika adabu za salamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'amu lithnaini kafi thalatha wa ta'amu thalathati kafi al-arba'a, chakula cha wawili chatosha watatu na chakula cha watatu chatosha wane. Hadithi hii ni imepokewa na Saidina Abi Huraira radhiallahu anhu, yatufundisha tuwe na ithar. Ithar ni kuweza kutanguliza mwingine na kuwa na roho ile ya ikram almuslimin, kuwakirimu Waislamu. Umetayarisha chakula cha watu wawili, mwida ametokea mgeni, basi mwaweza kula. Umetayarisha chakula cha watatu, ametokea mtu mmoja wanne, mwaweza kula naye, kwa sababu kila chakula kikiwa na mikono mingi baraka huwa nyingi. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa pana makosa yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Wama tawfiqi illa billah wa radiyallahu an mashaikhi al ahya minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.